Naitwa Dabo Dabo Sunchi, mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trendy. Sina tatizo na mtu. Leo hapa hakuna kama upepo. Tupo kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, Bwana awe nawe.
Amen. Na wewe pia.
Bwana, watu waweza kukuona, jamani huyu ni nani? Hebu watambulishe wewe ni nani?
Naitwa Mchungaji Victor David Kisi.
Ni ulikuwa nani kabla ya kuwa mchungaji na kuingia kwenye upako mkubwa kama huu?
Oh. Nilikuwa mwimbaji nyimbo za Injili na za kijamii, na labda tu kwa taarifa ya watazamaji kwamba mimi niliyeimba ule wimbo wa kama sio juhudi zako Nyerere mwaka 99 wakati Mwalimu amefariki. Na baada ya masomo na vyuo Mungu ameniita, sasa hivi natumika.
Kabisa. Bwana, ile nyimbo baba mchungaji, ile nyimbo ilikuwa nyimbo kubwa sana. Nadhani mimi sio mkubwa sana, hiyo 90 na ngapi, lakini nilikuwa nishazaliwa. Ile 94 hapa nimezaliwa zaliwa. Kwa hiyo nilikuwa naisikia sana, ni nyimbo ambayo ilikuwa kubwa kubwa, na nyimbo popote ilikuwa inapigwa stesheni zote, kwa sababu hata kwenye kumbukumbu za Mwalimu Nyerere nyimbo ilikuwa lazima iwekwe. Ulifaidika na kitu gani kikubwa ndani ya serikali yetu? Hata wewe binafsi cha kwako wewe, tuache sasa, tuache baba mchungaji, tunaongea kama ulimsanii ambaye ulikuwepo uliimba ile nyimbo.
Sijafaidika na kitu kwa maana ya pesa au kingine, ila ni furaha moyoni mwangu kwamba nimetoa mchango kupitia mwasisi wa taifa letu, lakini sikupata mrejesho kutoka kwa jamii. Kwanza jamii kubwa ya Watanzania hawakujua ni mimi, kwa sababu muda mrefu wimbo ulikuwa kwenye audio napigwa redioni. Kwa hiyo watu wengi hawakujua muimbaji ni nani, na wakati mwingine walifananisha wimbo ni wale waimbaji waliojulikana kwenye ulingo wa siasa. Lakini bahati nzuri safari hii nimeamua nijitokeze na nimeshuti video kwa hiyo watu wajue muhusika ule wimbo ni nani.
Sawa baba mchungaji. Baba mchungaji, kwa nini watu wengi sana wamefanyia mambo ambayo ya tofauti serikali yetu hawathaminiwi? Licha hawathaminiwi, hawatambuliki kabisa na jamii. Nakuja mfano mmoja, yule mtu ambaye arocholaga picha ya shilingi, nadhani ya shilingi ile, yule mzee ni marehemu sasa hivi, baada ya Mheshimiwa Magufuli kufanyaje, kumtafuta na kumuona huyu mzee mwenyewe si alijileta, nashindwa kuelewa hapa ilitokea nini, lakini nasikia ni marehemu. Kwa nini watu kama nyinyi hamtambuliki, lakini baadaye mwisho wa tukio ndo mnakuja mnatambulika sasa?
Okay, nafikiri ni hulka fulani au niseme nini ya kijamii yetu wa Tanzania, na hasa ikichagizwa na viongozi wetu wa kisiasa waliopita. Lakini kipekee ni, unajua kitu gani kimenishawishi safari hii? Ni kwa sababu mwanzoni huko nyuma nilijaribu kuuliza, jamani, huu wimbo ni wa kwangu, mnanifikiriaje? Lakini majibu hayakunyoka hivi, na nikaona niwe busy na injili huko. Lakini utawala huu wa awamu ya tano umenisukuma kwa sababu ya tabia ya rais wetu kutambua karama, vipaji na watu mbalimbali ambao wamefanya kitu kwa ajili ya nchi yetu. Sasa nikaona ni wakati mzuri, lakini jamii ya Watanzania tulijengwa kwenye namna ya ubinafsi mno, kwamba kila mtu anaingia akipata nafasi, badala ya kuwainua wengine anapiga cha kwake, anaondoka zake. Na kumbe kuna watu wengi ambao wana vipawa na wametoa mchango kwa taifa, na wote wakitambulika tunaweza tukajikuta tumefika mbali. Kwa mfano, unaweza ukajua habari za watu wa nchi zingine kama Ulaya na Marekani, hata ambao wameshakufa zamani, kina Bob Marley, wengine hata hatukumuona live, lakini kila siku kwa sababu tu ya mila ya kuenzi vitu vyao, kuenzi watu wao, inasababisha dunia wajue. Na hii ni biashara pia, kwa sababu ikishajulikana fulani yuko wapi, amefanya nini, inafungua mlango kwa vizazi vingine kujifunza. Kwa hiyo limekuwa ni tabia wa Tanzania, lakini Mungu atusaidie na kupitia kwa serikali ya awamu ya tano tubadilike, tutambuane, wewe una nini na tuinuane kwa pamoja, tutafanikiwa.
Kwa nini watu wengi wa zamani walikuwa wanaimba nyimbo ambazo za maadili na zinazofundisha jamii kama unavyosema wewe hapo, ulienda kudai wapi haki yako?
Sana sana nilienda kwenye chombo ambacho tulienda kurekodia TBC, wakati huo inaitwa RTD, na walinielekeza kwa ngazi za kiserikali. Sasa kulikuwa na mchanganyiko wa namna mbili. Kwanza nilikuwa nimeshaanza mambo ya utumishi na nilikuwa situlii sehemu moja, mikoani nimekaa huko Dodoma, wapi na wapi. Kwa hiyo utulivu wa kufuatilia jambo, natakiwa jambo natakiwa ufuatilie. Kwa hiyo unakuta nilikuwa nimeshavutwa zaidi kwenye kazi ya Mungu, muda ulikuwa mdogo wa kufuatilia. Lakini pia ukiangalia pia hata unajua unaweza kaangalia mwelekeo ulivyo na hali ilivyo ukahisi kwamba naweza nikafanikiwa au nisifanikiwe. Kwa hiyo kwa mazingira ya huko nyuma pia unaona kwamba hakukuwa na hamasa fulani ya watu kusikiliza na kupokea, lakini safari hii kumekuwa na hamasa inayotia moyo.
Kipindi hiko ulikuwa tayari unaimba hiyo nyimbo, ulikuwa tayari ushaokoka, ulikuwa ni kwanza hiyo nyimbo nimekumbuka kitu baba mchungaji. Hiyo nyimbo wakati tunaimba ilikuwa ya ujana au pia ilikuwa bado kwenye mambo ya Mungu Mungu? Mama umeimba mpaka nyimbo za ujana, nyimbo za kwetu sisi.
Bahati nzuri nilimjua Mungu nikiwa bado mdogo. Mimi nimeokoka mwaka 95, wakati wimbo nimeimba mwaka 99. Na kwa wakati naenda kuimba wimbo huu nilikuwa kanisani. Kwa hiyo alivyokufa mzee muasisi Mwalimu Nyerere, unajua vikundi vingi vilienda mpaka kwaya za makanisani, na mimi nilikuwa kanisani naimba kwaya na tayari nilikuwa nimekwisha okoka. Kwa hiyo kwa kutambua tu mchango wa Mwalimu Nyerere, na mimi nikaenda nikatunga, nikaenda nikarekodi. Kwa hiyo nilikuwa tayari kwenye Injili. Mimi kwenye mambo yenu ya ujana sikuingia sana.
Baada ile nyimbo ili kuna kaseti moja mpaka leo nyumbani kwetu nadhani mamangu ile bado anayo. Ndio maana nimekukumbuka kwa haraka. Ulifaidika nini na kipindi kile na zile kaseti ambazo zilikuwa zinauzwa sana, kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere?
Ule wimbo ulibaki tu kwenye studio kule, tukutoa kama kaseti kuuza.
Mbona mimi nishaye kuona kaseti ile nyimbo? Na acha hapo mpaka online sasa hivi nikiingia na kutana na ile nyimbo.
Sasa
Je, wewe hapo tunaingia sasa kwenye uchumi, sababu sisi ni binadamu, bila pesa maisha yetu haiwezi akaenda. Sawa, tunalisha familia, tunatafuta pesa, tunamkumbuka Mungu, lakini huyo Mungu tunamuombea ile atupe kidogo na sisi riziki ya kufanya nguvu ya kufanyaje? Ya kumuombea.
Ya kumuomba.
Wewe unafaidika na kitu gani? Kwa sababu nyimbo yako bado zipo na nyimbo yako inapigwa.
Kwanza kuna kilio cha muda mrefu cha wasanii wa Tanzania kwamba kazi nyingi zilikuwa zinafaidisha watu wengine hasa wenye mitaji. Kulikuwa na watu wengine wanadurufu nyimbo. Kwa unaweza ukashangaa ukaenda mkoani ukapata wimbo ambao hata wewe mwenyewe ni wa kwako, lakini hata cover tu hujafanya, hujaanza kusambaza, lakini umeshafika Shinyanga wapi na wapi. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo hali ya wizi. Mimi sikufika huko, sikufanya utaratibu kwa sababu wakati ule wimbo umekaa kijamii zaidi, na mimi baadaye nikabezi kwenye injili zaidi. Ni mwimbaji wa nyimbo za injili na nina album mbili na hizo ninazo mkononi. Sasa huu wimbo sikufanyia utaratibu wa kusambaza. Sasa hivi ndio nimeona jamii kwa ujumla kwa teknolojia sasa, kama nyinyi hapo Bongo Trendy, kusaidia kupeleka ujumbe kwamba huu wimbo muhusika wake ni huyu, na kwa njia hiyo pia anaweza kufaidika. Ni kweli ulichosema, tunaishi katika mwili pia tunahitaji kula ndio tuje tuabudu. Kwa hiyo ndio maana nimejitambulisha ili jamii ijue na tunaweza tukafika mbali zaidi hapo.
Hatua kubwa.
Ndio kubwa.
Kipindi hiko kio kijana, kipindi hiko kiokoka ni bonge la issue, kumwimbia Mungu kijana kipindi hiko. Utamwacha wapi mzee nanili ungurumo huko anapiga. Anaambia kipindi hiko ndo kijana mpo moto. Uliwezaje kuokoka kutoka kwenye ujana mpaka kuokoka?
Mungu anaita watu katika nyakati tofauti na kwa umri tofauti. Kuna watu wameokoka wakiwa wadogo kama mimi, nilibahatika na nimeona furaha yake na faida yake mpaka nimefika, ni kwa sababu ya huyo Mungu. Otherwise katika mazingira yangu, mazingira ya mengi tu nisingefika.
Kwa hiyo ni neema. Biblia inasema tunaokolewa kwa neema, sio kwa bidii ya mtu, sio kwa akili ya mtu. Kwa hiyo yule aliyeokoka ukubwani ana neema yake, lakini mimi niliyempata Yesu nilikuwa bado kijana mdogo. Pia namshukuru Mungu, pamoja kwamba wakati huo ilikuwa ni jambo la ajabu, unaonekana wewe una shida gani ujana huu, kuna mambo mengi huko starehe na nini, unaokokea nini? Lakini nimegundua sijajuta kwamba nilichukua uamuzi sahihi, na namfurahia Yesu, nafurahia wokovu, nafurahia uhusiano wangu na Mungu na maisha yangu. Najua nilikotoka, ninajua nakokwenda, kwa sababu nimejua kwamba nje ya Yesu ujana hauna future. Kwa sababu unaona vitu vya hapa, starehe, kula, kunywa, zinaa, lakini hayo ndio yanaharibu na mfumo wa maisha ya unajua maisha yako ya baadaye lazima upande leo. Unapopata hela kidogo leo unaweza ukawekeza kwa ajili ya baadaye, lakini ukipata hela leo ukawaza kwenda kunywa, ukawaza kuonga mwanamke, ukawaza kwenda disco, unachelewa. Muda utakaposhtuka kwamba sasa natakiwa nifanye, kuna vitu vingi umevipoteza na unatumia nguvu kubwa. Kuna msemo unasema, umiza akili ukiwa kijana ili usiumize mwili ukiwa mzee. Sasa watu wengi wanaumiza mwili kwa sababu wamechelewa, na akikusimulia stori zake, nilikuwa tunaenda, tunakwenda, tunafanya, tunafanya, unakuta amepoteza muda, amepoteza na rasilimali, kwa sababu mafanikio pia yana uhusiano na muda. Ndio maana waliotutangulia walisema muda ni mali. Mtangazaji wa redio fulani nisimtaje, kwamba bwana, unamjua yule aliyeimba wimbo wa Mwalimu Nyerere? Sema namkumbuka sana, namfahamu, si John Komba.
Unaona balai?
Yaani anajibu kwa ujasiri na kwa uhakika. Na John Komba mwenyewe ashafariki, hayupo, lakini John sio mwenye wimbo.
Yeah.
Mwenye wimbo yupo tena, yuko hai na watu hawamjui.
Na baba mchungaji.
Ni mchungaji sasa hivi.
Kitu gani baada ya kutoka kuimba pale kilichokuvutia paka uwe kuja kwa baba mchungaji? Unajua ni kipande kikubwa sana.
Kwa mujibu wa Biblia, kazi ya Mungu ni wito. Kwa hiyo Mungu anajua hata wewe. Si ajabu unanioji hapa, lakini miaka miwili nitakakuta na wewe unachunga. Kwa hiyo ni wito. Mimi nilikuwa ni aidha niwe mwalimu, kwa sababu mama yangu alikuwa mwalimu mstaafu, sasa hivi ni mstaafu. Na kulikuwa na namna nishawishiwe niende kwenye walimu, lakini pia wakati huo kulikuwa na ushawishi niingie jeshini. Na mimi mwanzoni sikukataa, nikamwambia hamna shida. Sasa ilipotokea nafasi ya kwenda chuoni, chuo cha uinjilisti, nikasema ngoja niende, nikirudi nitaunganisha na mambo ya walimu na nini na nini. Lakini nilipotoka huko chuo cha uinjilisti, nikaunganisha na chuo kingine cha Biblia, nikaunganisha na chuo kingine cha theolojia. Mwisho unakuta moyo wako sasa umeelekea huko na unagundua kwamba mimi Mungu aliniitia hapa. Kwa hiyo ndivyo nilivyoingia kwenye huduma.
Baba mchungaji, tukonisaidie kitu. Kwa wengi wanasema dini imekuwa biashara. Tunaona mpaka sasa hivi wachungaji na baba kama nyinyi wainjilisti ambao mnatufanya sisi waumini wenu tuamini maneno mengi ya kwenu nyinyi na kutuvuta sehemu salama, na sisi tunabadilika kutokana na nyinyi. Nyinyi sasa hivi ndio mmekuwa watu wa kwanza kupigana vijembe tena mtandaoni. Mna tena mpaka wengine wapo live kwenye TV, yule mtu fulani, yule kafanya hiki, na tunawaona na tunawajua. Sio vizuri kuwataja kwa sababu ni vibaya kuwataja.
Ni sawa.
Lakini hii watu mpaka sasa jamani, hao wanatupotezea dini. Tena wanapiga wengine, mbona wanakanyaga kitu fulani? Kawaua watu bwana. Ana kazi gani? Sasa hiyo hapo kweli mnatujengea sisi kuwaamini nyinyi au mnatubomoa sisi?
Labda niseme kwamba nyanja yoyote ya maisha ina changamoto. Popote pale kuna wanasiasa wa kweli, kuna watapeli, kuna wasanii wa kweli, kuna wauongo, kuna yani kila mahali kuna ubaya, kuna wema. Sasa bahati mbaya tu kwamba eneo la dini linapigiwa kelele sana, lakini maeneo mengine yote pia kuna watu wasiofaa wanafanya mambo yasiyofaa. Manangu ni kwamba hata kwenye dini yawezekana kuna wengine pia wameingia huko ambao aidha hawakuitwa na Mungu, na wengine pia kuna kitu kinaitwa maandalizi au tuseme ndio maandalizi kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa mfano mpaka mtu anakuwa rais wa nchi amepita kwenye maeneo mengi. Alianzia wapi? Alianzia wapi? Kwa mfano Mwalimu Nyerere ambaye tumemzungumza hapa, historia yake ni ngumu mpaka amefika hapo alipofika. Kwa hiyo hata mambo ya kiroho, mambo ya kimungu unapaswa kuandaliwa, unapaswa kulelewa. Kwa inapofika mahali unamtukana mwenzako, maana yake umekosa maadili ya kihuduma.
Mimi na hata kama wewe ni mchungaji mwenzangu nikagundua kuna mapungufu, kuna mfumo mzuri, aidha ni kushauri nije kwako au ni kuombee au ninyamaze, Mungu mwenyewe akusaidie. Lakini mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya jamii, kwenye vyombo vya habari, kushutumiana, huo ni utoto na ni ujinga. Kwa hiyo aidha mtu hajaitwa au hajalelewa, hajaandaliwa vizuri ili atumike vizuri jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio makosa yanayotokea kwenye Injili pia.
Shukrani hapo umeninyoshea, lakini bwana nyinyi sasa hivi yani inasemekana, samahani, lakini inasemekana na baadhi ya hapo tumeona wengine mitandaoni tumeona mchungaji na kondoo wake mambo hadharani. Sasa hii kweli jamani, hata sisi mimi nazaa mtoto wangu ndakwambia jamani, mwanangu bwana wewe bora ukae nyumbani wewe mpagani. Dini mimi sitaki. Kwa sababu nyinyi ndio mnashusha ile dini yenu, kwa sababu mchungaji hadharani mitandaoni na anajichukua mpaka video. Kweli baba mchungaji, hapo tunafika kweli sehemu sahihi? Hata mtu akiwa na mtoto wake akiona bwana nenda kwa mchungaji fulani, ataweza kumkubalia mwanae kwa moyo wote?
Bahati nzuri kwamba Biblia imetoa tahadhari hayo mambo yote, na si mara ya kwanza kutendeka kwenye dunia ya sasa. Tofauti ni kwamba leo dunia iko pamoja, mawasiliano yako karibu sana, lakini mambo maovu yalikuwa yanafanyika tangu zamani. Sasa kama nilivyosema jibu langu la mwanzo, kuna watu wameitwa na Mungu na kuna watu wamejiita wenyewe kwa masilahi yao. Sasa kama umejiita kwa vitu unavyovitaka, ndio mwisho unaingia kwenye tamaa za aidha pesa au ngono na kadhalika. Lakini ukiitwa na Mungu, tunakuja kwenye kipengele cha maandalizi, nidhamu. Kwanza maisha yenyewe ya kimungu, maisha ya kiroho, maisha ya wokovu. Kwanza unaondolewa kwenye maisha ya dhambi. Jambo la kwanza unatolewa kwenye maisha ya dhambi, ndipo unakuja kupewa majukumu ya kuangalia wengine. Kwa hiyo mtu anayefanya haya maana yake kwamba bado yuko huko mitaani. Kutokana na utendaji wa serikali ya awamu ya 5 na mambo mengi yamefanyika mazuri pia, nikaona nihusike pia kueleza kwa sababu pia ya historia yangu ya kwa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tuna wimbo unaitwa Tunasonga Mbele. Kwa hiyo mtu akiingia YouTube akiandika Victor David Kisi atauona. Lakini pia mwaka huu tuna mwaka wa uchaguzi. Na moja ya vitu muhimu sana mwaka huu tunahitaji amani wa Tanzania. Uchaguzi ni tukio la mara moja, lakini maisha yanaendelea. Sasa uchaguzi una pilika pilika nyingi, vyama vya siasa. Kwa hiyo nimezungumza habari za amani. Tulinde amani yetu, tuitunze, ni tunu. Kupitia hiyo amani bado tutafanya maendeleo, taifa litaendelea mbele na maisha binafsi pia. Kwa hiyo kuanzia kwa vyombo husika, wananchi wenyewe, kampeni, kura, matokeo, amani tuilinde. Nimezungumza kwenye huo wimbo kwenye YouTube watu watauona. Lakini pia nimewimba wimbo mwingine unaitwa Tanzania. Nimeelezea tu uzuri wa Tanzania, rasilimali. Kupitia rasilimali hizo ndo tunaweza tukapiga hatua ya kimaendeleo. Lakini wimbo mwingine unahusu juu ya Mwalimu Nyerere, kama nilivyosema kwamba ulikuwa kwenye audio muda mrefu, nimefanya video, watu wakiutafuta kwenye YouTube wataniona, na kwenye FB pia nipo kama mchungaji Victor David Kisi. Lakini pia kuna wimbo mwingine wa maombi, tumeombea nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Unajua hapa kulikuwa na changamoto ya corona na tuliomba, Mungu amesikia. Kwa hiyo kuna wimbo wa maombi pia juu ya taifa na viongozi wetu. Kwa hiyo kuna huo wimbo wa kijamii na albamu zingine mbili za gospel nimezitoa. Zenyewe bado sijazishoot kulingana na uwezo wa kiuchumi kama ulivyosema kwamba bila pesa hakuna vitu vinafanyika vizuri. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wanaonitazama kupitia Bongo Trend, nahitaji support yao. Nitoe hizo albamu za gospel, lakini pia karama imelala hapa, bado tunaweza tukashirikiana mambo mengi kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kila eneo. Kazi yake inajieleza. Waswahili wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo kazi aliyofanya inajieleza na Watanzania wameona. Mtu akifanya vizuri kama Mwalimu Nyerere alivyofanya vizuri, ndio maana tunamtaja hata leo. Kwa mtu akifanya vizuri ni muhimu tutambue juhudi zake na tumpongeza na tumtie moyo na tumkubali. Lakini nirudie kwenye kauli yangu ya mwanzo, bado tunaweza tukarudi bungeni tukarekebisha Sheria zetu za miaka mitano mitano tukaboresha, kwa sababu tunamwamini, tunajua ni mchapakazi, tukamwongezea akafanya kwa mujibu wa sheria na katiba ambazo tutakuwa tumezirekebisha vizuri. Inawezekana, maana shughuli ni watu na watu ndio sisi. Tanzania ni ya kwetu na sisi ndio Watanzania. Tukiona unatufaa, bwana endelea, tuko nyuma yako.
Kabisa. Kabisa.
Hongera Magufuli. Kura inakuja, kura inakuja.
Kwa nini nyinyi bwana, nyinyi mkipata gela mnajijali nyinyi tu, mtanua magari, skoti kubwa, baba wachungaji bwana, nyinyi suti kubwa, mnabadilikaga kabisa. Lakini wale watu ambao mlioanza nao, basi jamani, wewe dada yangu, wewe ulianza na mimi, basi hata kaviksi, basi nitakupangia hata nyumba. Hamna, mnajijali nyinyi. Kwa nini hicho kitu? Na tunawaona na mnasema moja, mtapokea kwa Mungu. Mungu atawalipa. Mungu gani atawalipa bila nyinyi wenyewe kuwalipa wa watu?
Sasa hili ni jambo binafsi mno, kwa sababu labda amefanya mwingine. Sasa siwezi nikazungumza habari za mtu mwingine, tumetofautiana. Sasa likitokea kwa mtu mwingine lisigeuze kuwa tatizo la wachungaji wote. Kuna wachungaji ambao wanajali wengine, na nikuahidi wewe, njoo hapa kanisani, nikishapata ya kwangu nitakugaia.
Sawa, mimi utanigaia, mimi nitakuganda hata leo utanigaia, nitakuganda, nitakuwa na wewe. Lakini swali langu jajibu vizuri, kwa nini nyinyi mkipata mnajijali nyinyi tu na familia yenu, hawa watu wa nyuma mnawaacha sana?
Na nakataa hilo swali lako kwamba mnajijali nyinyi tu, kwa sababu kila mtu ana sehemu yake. Mimi nakuombea na wewe unaenda kufanikiwa huko.
Unajuaje kama nitafanikiwa? Kama mimi nafanikiwa kwa imani yako
Usipofanikiwa, kwa nini ulikuja kwangu?
kwako, unipe njia na msaada wako.
Maana yake unahitaji msaada wangu.
Sasa mimi nakuja. Sawa baba mchungaji. Naweza kuna watu ambao wana imani, imani yangu mimi naweza ikaniponya pia baba mchungaji. Sawa.
Sawa, ni kweli.
Naweza nikana imani na baba mchungaji pale mimi nafanikiwa, lakini hali yangu ni bado. Wengi tunawaona hali yao ni bado ngumu, lakini wengi wana moyo wa kwenda kanisani na imani ipo. Sawa, wewe baba mchungaji, wewe bwana shanua gari, tuna nyumba nzuri, tuna mali. Mtu akipita hapa sasa hivi kuna wengine wanatandikwaga paka kanga chini wasikanyage Harris. Red carpet kutoka mlangoni mpaka kwenye madhabahu. Lakini yule mtu wako yule kimya, ana hali ngumu, mwingine kodi inamsumbua, ana michezo tena, wengine wanakuwa na hali mbaya, hata kuwaona unajua kabisa huyu hamna kitu. Lakini nyinyi hamna muda. Nyinyi mna muda na kujiangalia nyinyi future zenu mnaelekea wapi. Wengi mnajikeza nyinyi, lakini hawa watu mlioanza nao, kuna wengine kama hivi baba mchungaji umeanza nao, wanakupenda na wao ndo wanakuletea watu wengine kukuamini, na sadaka zinaongezeka, maisha yanaenda. Sawa baba mchungaji. Sasa hao ulioanza nao hamuwajali.
Niseme tu kwa ujumla kwamba kwanza, jambo sio jambo jema hilo, kwa sababu kama tunatumika, kuna kanuni imewekwa kibibilia na Mungu mwenyewe kwamba kila mmoja anayetumika madhabahuni ana sehemu yake, na maandiko anasema watakula madhabahuni. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, kuna wasaidizi wangu na utaratibu unapaswa kuwekwa ndani ya kanisa. Nazungumza kwa ujumla, sizungumzi juu ya mtu, kwa sababu inawezekana kama ni hulka yake na kuna kitu alichopanga yeye. Sasa sitaki niingilie mambo ya watu wengine, lakini nazungumzia utaratibu wa kibiblia na wa kihuduma kwamba wote tunaotumika tunapaswa kufaidika na hii ambayo pia imeamriwa na Mungu, inaitwa sadaka. Mimi nakuombea wewe unapaswa kuacha sadaka kanisani, kwa sababu sadaka ni sehemu ya ibada yako. Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi? Oh, kama siyo. Naitwa Mchungaji Victor David Kisi, natokea kanisa la Penueli au kwa Kiingereza Peniel Worship Center. Tunapatikana Gongo la Mboto, kituo kipya, njia ya kuelekea Ulongoni A. Ukivuka reli ya kati utaonana, utakutana na bango la kanisa na kuna mtaa maarufu unaitwa Ubena. Karibu sana ndugu mtazamaji. Mimi ndio mtunzi na mwimbaji wa wimbo huu wa Kama Sio Juhudi Zako Nyerere. Sasa hivi mimi ni mchungaji, ninachunga kanisa La Mungu, na ninaimba pia nyimbo za Injili, nina albamu 2, lakini pia nimeimba nyimbo zingine za kijamii, zipo kwenye YouTube. Ukiangalia, ukiingia kwenye akaunti yangu imeandikwa Victor David Kisi, utakuta nyimbo hizi za kijamii na huo wa Mwalimu Nyerere pia. Na namba zangu za simu ni 0755 95 43 42. Hiyo ni Voda, na Tigo yake ni 0655 95 43 42. Nataka niwaase Watanzania wote na vijana. Niliokoka nikiwa kijana na bado sijajuta mpaka leo. Tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo watu wote pamoja na vijana wote niwakaribishe kwa Yesu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu anaokoa. Kimpata Yesu maisha yako yatakuwa sawa na future yako itakuwa kubwa. Lakini pia kwa Watanzania wote na watu wote wanaonitazama, Tanzania ni nchi yetu. Tuipende, tuienzi, tutii sheria za nchi. Lakini pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ninaomba tujitokeze kwa wingi na tuchague wale viongozi tunaowapenda, kuanzia madiwani, wabunge na hatimaye rais wetu wa nchi. Na katika kufanya hayo yote, ninaomba tafadhali tulinde amani yetu. Usikubali kuingia kwenye mambo ya vurugu na fujo. Tusipoteze watu bila sababu za msingi, tusimwage damu, kama ambavyo mwasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere alitupatia uhuru kwa njia ya amani kabisa. Basi hata masuala ya uchaguzi na uongozi tuwapate kwa njia ya amani. Kwa hiyo wote tushirikiane, tuijenge nchi yetu. Mungu awabariki. Karibu Penueli Gongo la Mboto, kituo kipya. Amen.
Mchungaji, unataka sababu tumekosea, kuna tamaduni moja tunasema mtu mkumbuke Mungu kwanza ndio tuanze. Hii tumekosea kidogo hapa, lakini nataka tumemaliza, tumshukuru Mungu kwa kumaliza salama kwa interview zetu.
Tena imeandikwa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja nyakati mbaya.
Yeah.
Basi na tumshukuru Mungu au tuombe. Nataka nikuombee hata wewe unayenitazama, na jiunganishe na baraka hizi kutoka madhabahu ya Penueli Gongo la Mboto. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wakati wa leo. Asante kwa ajili ya kituo hiki cha habari cha Bongo Trend. Asante kwa ajili ya watumishi wake ambao wanajitoa kwa ajili ya kuhabarisha jamii kwa mambo yanayoendelea katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Bariki maisha yao, bariki kampuni, bariki kichombo hiki katika jina la Yesu. Na wakati huu ninaomba baraka juu ya huyo mtazamaji anayenitazama. Ninatamka baraka juu yake, natamka baraka juu ya kazi yake, juu ya biashara, juu ya elimu yake, juu ya ndoa yake, juu ya watoto wake katika jina la Yesu. Ninakataa nguvu zote za giza, ninakemea roho za mauti, ninakemea ajali za rohoni na za mwilini, ninakataa roho za hasara kwenye kazi ya mikono yake kwa jina la Yesu. Ninakemea nuksi, balaa, mikosi, ninakemea mapepo, majini na nguvu zote za giza ambazo zinatesa watu katika jina la Yesu. Ninatangaza baraka ndani ya mwaka huu 2020, na huu ni mwaka wa maachilio. Ninatamka maachilio kwa watu waliofungwa kwenye vifungo vya magonjwa, wafunguliwe na wawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Waliofungwa kwenye umaskini, waliofungwa kwenye ajali na mauti za kila mara, ninakomesha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza baraka juu ya kila moja mwenye imani anayenitazama, anayeniangalia, anayenisikiliza. E Bwana, neema yako iwe juu yake. Bariki nchi yetu, iwe ya amani, iwe ya utulivu, uchaguzi upite salama, wapatikane viongozi walio sahihi watakaotuongoza kwenye maendeleo na mafanikio ya nchi yetu. Ninatamka baraka juu ya kila moja, ni katika jina la Yesu Kristo, na kila moja na aseme amen.
Amen.
Mungu akubariki. Karibu tena Penueli.
Asante sana. Ya naitwa Host Double Double, tumepata pana upako. Mungu mwenyewe atatuongoza kwa chombo chetu cha Bongo Trendy TV pia. Na kusiendelea kusubscribe na kucomment pale Bongo Trendy TV.